Naam, tuelekee katika mji wa Lodwar kule kaunti ya Turkana ambako kulikuwa na harusi maalum ambayo ilikuwa ikifuatilia tamaduni ambazo huwa mara nyingi zimepitwa na wakati, lakini maharusi waliweza kukaa chini na kuhakikisha kwamba wanarudi kwenye tamaduni ambayo wanaishikilia hivi sasa ili kusonga nayo mbele.
Hii ni taswira kamili ya maandalizi ya harusi ya kitamaduni ya jamii ya Turkana, ambapo gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai anamuoa rasmi mke wake wa pili Sylvia Ekamais.
Mimi naitwa Silvia Moi Kekamais. Nimefurahi siku ya leo. Leo ni siku yangu.
Hapa mke wa kwanza Lilian Ekamais anahakikisha kuwa siku ya mke mwenza inang'aa kama nyota, jinsi unavyotazama akiwashughulikia wageni.
Iko sawa. Mama akishughulika hivi iko sawa.
Ninampenda mke mwenzangu. Katika mila hakuna vile unaweza kaa na mwanamke bila kufanyia mila. Ni lazima ufanye mila ndio ikamilike ya kuwa huyo mwanamke amekuwa wako rasmi.
Na leo nimekuja kuhakikisha kwamba ama kuchapa sahihi kwamba mke huyu ambaye nimemwoa ni wangu kabisa na hatawahi kuwa mke wa mtu mwingine.
Kamu anasema yeye na mke mwenza hawana kinyongo chochote, bali ni majukumu yake kufanikisha siku iliyosubiriwa.
Kama hatungekuwa na ushirikiana kamili, mimi nikiwa mwanamke mkubwa singeweza kupatikana mahali hapa, lakini kwa sababu tuna ile ushirikiano, uhusiano mzuri, mawasiliano, tunapeana ile heshima, ndiposa mwanamke mkubwa anatoa mali kuoa mwanamke mdogo ambaye ni mali ambaye ni yake, kupeana kwa watu wa mwanamke mdogo ili atoa watoto kuwa ni watoto wa ile familia.
So siku ya leo mke mkubwa wa governor ndiye ana spearhead the whole process, kwa sababu yeye ni mtu anakuanga na roho safi na ni watu wamekaa kwa muda. Huyu mke mdogo ako na watoto wengi, hata amemtajia yeye mtoto mmoja. So ni watu wameishi, sio watu strangers.
Wake hao wawili hapa wanaonekana wakipika pamoja, mke mdogo akionekana na wingi wa furaha akimshukuru mke mwenza mkubwa wake.
Mke mwenzangu ya kwanza amefanya mzuri, amekuja kwa hii sherehe, tuko na yeye pamoja, ananipenda mimi na nilikuwa nakaa na yeye pamoja. Hakuna kitu mbaya kenye mimi naona kwake. Leo amekuwa hapa, amefanya shughuli mzuri, ameshughulikia watu wangu.
Wazee wa mdunga ng'ombe, kwani ni ishara tosha kuwa Jeremiah Lomorukai ni mmiliki wa mke wake pamoja na watoto.
So I want to tell the rest of the community, until when you have killed a bull in our tradition, the children you say they are yours are not yours. They are not yours. Kwa hivyo watoto wangu wale huyo mama alikuwa amenizalia leo ndio wamekuwa wangu, kwa sababu sasa nimewanunua.
Hii ni sherehe ambayo Waturkana wanakuwa pamoja, wanasherehekea kwa sababu mmoja ya mtoto yao amechukuliwa kirasmi na hakuna mtu anaweza chukua huyo msichana tena akasema yeye ni bibi yake.
Na je, jamii ya Turkana inakuchukulia vipi wakati haujafanya harusi hii?
In Turkana, if you are not married, you are not respected. You are not respected. So until you marry, people will still treat you like a small boy. People will treat you like nobody. Even when you go to where elders are roasting meat and doing their cultural things, you will be kept aside. You will not sit amidst them.
Jina Kapana hiyo ni kwa serikali, lakini sasa hii ndio maneno inatambua yeye mpaka ufanye harusi. Tusipobeba mnyama namna hii, sisi hatujaridhika.
Ni jamii isiyoona dhamani ya pesa, bali inapenda mifugo. Kwa hivyo Anayelipa mashemeji kutumia pesa basi amepoteza dira.
So money is not a necessity in our marriage. What we value here are the goats, are the camels, the cows and donkeys.
Na kwa gavana Lomorukai, harusi hii imegharimu mamia ya mifugo wakiwemo ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Viongozi wa Ateker kutoka mataifa ya Uganda, Sudan Kusini na Ethiopia pia walihudhuria sherehe hii, huku magavana wa North Rift wakiwakilishwa na gavana wa Uasin Gishu Jonathan Chelilim.
Na nimekuja kupongeza sana ndugu yangu huyu ambaye anaitwa Jeremiah kwa sababu ameamua kuongeza max ya nyumba. Unajua Biblia, wale mnaenda kanisa, Biblia nasema kama wewe unataka kufanyia Mungu kazi, mzee wa kanisa namna hii, usioe wawili. Sasa mimi ni mzee wa kanisa, sina bahati, lakini huyu ameamua kufuata yule mfalme Suleimani.
Baada ya harusi, jamii hupitisha tambiko kuibariki familia na kutiwa moyo, wake wenza wakipokea mashauri ya ndoa kutoka kwa wazee hawa. Msafara huu sasa ni wa mwisho wa kuaga familia, ishara tosha yote yamekamilika. Kulingana na mila na tamaduni za jamii ya Turkana, yeyote ambaye amefanya harusi hii ya kitamaduni basi ana heshima kubwa katika jamii na hata maoni yake katika mikutano mbalimbali yanazingatiwa pakubwa. Nikiripotia runinga ya KTN News nikiwa Kerio, kaunti ya Turkana, mimi ni Mike Ekutan.
Bila shaka ni tamaduni hiyo ya harusi zile za wenyeji wa Ateker kule kaunti ya Turkana, ambao mara nyingi ni sharti wazifuate katika kuhakikisha kwamba umeweka nyumba yako sawa. Na gavana hapo amejaribu sana kuhakikisha kwamba anaiweka nyumba karibu chini ya usaidizi wa mke wa kwanza ambaye anatoka anatafuta mke wa pili. Mtazamaji, kufikia hapa hatuna la ziada. Asante sana.